Na hiki ndicho kilichomkuta Hamisa Mobetto. Hakika wamemtolea uvivu kweli kweli, na hii ni mara tu baada ya mwanadada huyu, mwanamitindo huyu, mlimwende huyu Hamisa Mobetto kushare hapa posti yake kupitia Snapchat inayomwonyesha ama aliyoandika maneno fulani vya kujisifia kwamba yeye sio mtu ambaye anapenda wanaume fulani wa aina fulani kwa sababu moja mbili tatu. Unafahamu tena Hamisa Mobetto ni mtu ambaye anapenda penda sana kujisifia sifia. Of course, unatakiwa ujisifu mwenyewe kama ambavyo Faima huwa anajisifia kwamba yeye ni mrembo nini, hatukatai, lakini unatakiwa uwe makini kwa sababu end of the day faili lako lote watu wanalo. Kwa hiyo unapojisifia kuwa makini na maneno ambayo unayaweka hapo, kwa sababu unaweza ukapelekea mashabiki sasa wakaanza kuyatoa yale yako yote ya ndani ambayo pengine walikaa nayo siku zote. Sasa kwa kuwa umewaudhi, kwa kuwa umeingia kwenye 18 zao, wanajikuta sasa wakikutolea uvivu, na ndicho ambacho kimemkuta hapa Hamisa Mobetto. Kwa namna moja ama nyingine watu wameanza kufukua makaburi na kumwambia umesahau kile, mbona umefanya kile, kama ndio hivyo na mambo mengine kama hayo. Of course mwaka unaisha kwa kasi kweli kweli. Kila star amechangamka na kila mtu anajaribu kuchangamsha mwaka kwa namna yake ama kuchangamsha mwisho wa mwaka kwa namna yake, huku akiamini kwamba akiliacha jina lake likitrend mwaka huu hapa 2022, tunapozungumzia leo ni tarehe 30, tumebakiza siku moja tu tuweze kuufunga mwaka, basi hakika hata mwaka huo unaokuja ama mwaka 2023 ambapo tumebakiza tu siku moja, basi atakuwa tena vinywani mwa watu, na ndio maana kila mmoja sasa hivi amechangamka huko mtandaoni. Sasa huyu hapa ni Hamisa Mobetto, yeye kupitia kwenye Snapchat yake ameweza kushare kitu hiki hapa ambacho kimesababisha wengi sana waweze kusema kwamba hapana, hapana, Hamisa Mobetto, this is not fair. Hata kama tunakuamini, hata kama tunakufuatilia, hata kama tunakupenda, lakini kwenye ukweli ni lazima tukupe ukweli. Wewe unasemaje kwamba hauwezi ukadate na wanaume wenye hela, ama si kwamba una date na mwanaume kwa kile ambacho alichonacho? Unafahamu tabia za wanawake wengi kwa vile ambavyo inasadikika, na hata Harmonize siku ya jana aliweza kukigusia hiko kitu huku akijaribu kumdhalilisha mpenzi wake ama ex wake Kajala, kwamba yeye ilikuwa kazi yake ni kuhesabu pesa, kazi yake tu ni kubandika makucha, kazi yake tu ni kuhesabu zawadi ama kufungua zawadi, kushika nywele na kadhalika. Na alikuwa akimaanisha kwamba alichokifuata kwake pale ni pesa. Lakini kwa Hamisa Mobetto kwake iko OP, anakuambia kwamba yeye sio msichana ambaye anadate na mwanaume kwa kile alichonacho. Yani anaenda against. Ni tofauti na wanawake wengine ambao wanaenda kwenye mahusiano kwa ajili ya kuhitaji pesa. Unafahamu kila mmoja anaingia kwenye mahusiano ikiwa na sababu zake. Kuna mwingine ni kwa sababu ni mpweke, hawezi kuwa mpweke, hawezi kukaa single. Hivyo nipende nisipende, ni lazima nitaingia kwenye mahusiano. Iwe ni chaguo la moyo wangu, iwe tu ni vile amenitaka yeye, as long as I am alone, basi nitaingia kwenye hayo mahusiano. Lakini kuna wengine ambao wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu tu hali ya uchumi imewapiga, hivyo wanahitaji usaidizi. Wanaamini nikiwa na mtu huyu mwenye hadhi fulani, basi yangu ataninyokea. Wengine kweli wanaingia kwenye mahusiano lengo likiwa ni kupata tulizo la moyo, kwa maana ya kwamba yes, si nimechoka kuwa single of course, ama huyu ndiye ninayempenda hakika, no matter what, according to Harmonize, yani no matter what, awe ana kitu awe ana kitu, mimi nitaendana naye hivyo hivyo mpaka pale kifo kitakapotutenganisha. Wazungu wanasema till death do us apart. Kwa hiyo ndo hiki ambacho watu wengi sana wanakemea, yani kila mmoja anaingia kwake kwa namna yake. Lakini Hamisa Mobetto naye mara baada ya kushare vyake kwamba yeye ni msichana ambaye anadate na wanaume wa aina gani, wenye navyo ama wasio navyo, na je ni kwa sababu gani watu wamemtolea uvivu wakiamini kwamba ni uongo, kwa sababu end of the day watu wengi sana wanamfahamu Hamisa Mobetto. Sasa ni kwa nini unatuambia hivyo? Tunajua watu ambao umedate nao, of course ni watu ambao wote wana pesa. Unapomzungumzia baba wa mtoto wako wa kwanza Majay Majizo, mume wa Lulu ambao umezaa naye mtoto wa kwanza yule, na alikugaiaga gari kipindi hiko, ni kwamba ni kwa sababu ya pesa. Diamond Platnumz yule pale ulidate naye tena Bora ta angekuwa ni Wema Sepetu ndo tungemuelewa, kwa sababu Wema Sepetu alidate na bwana mjomba Diamond Platnumz akiwa bado kabisa chipukizi, bado kabisa hajazikamata zile pesa indeed. Lakini Hamisa tayari Diamond alikuwa na maisha yake, alikuwa na familia yake, alikuwa na magari yake, naye akapita hapo hapo. Sasa watu wamemkosoa kutokana na hiki ambacho amekiandika. Hamisa Mobetto ameandika kitu gani? Kupitia kwenye Snapchat yake ameandika hivi: mimi sio msichana wa kudeti na mwanaume kwa kile alicho nacho. Baraka nilionayo kamwe haitamruhusu kuwa maskini. Yaani Hamisa Mobetto aliandika kwa Kiswahili, kwa Kiingereza. Hii ni bango ambalo aliliposti kupitia Snapchat. Then akamalizia na caption akasema nadhani tumeelewana. Kwa hiyo kwake yeye anamaanisha kwamba yeye ni aina ya msichana. Yaani sio msichana ambaye anadate na mwanaume kwa kile ambacho alicho nacho. Yaani pale hafati pesa, si kwa kile ambacho alicho nacho, kwa sababu yeye mwenyewe ni mtu ambaye ana baraka zake. Kuna siku alisema kwamba yeye ni luck, yani ni luck. Hivyo hata mwanaume ambaye atakayekuwa naye basi ni lazima naye atakuwa na bahati, yani ndio vile yani ukitembea na uwaridi basi na wewe utanukia. Kwa hiyo na yeye anajisifu kwa staili kwamba ana kismati fulani hivi, kwa maana kwamba mimi hata kama nikidate na wewe hauna, as long as uko na mimi na ni mtu ambaye nina baraka, basi hautokuwa maskini kamwe. Yani hautokuwa masikini kwa sababu baraka nilionayo kamwe haitomruhusu kuwa masikini. Kwa hiyo anamaanisha kwamba awe anadate na mwanaume ambaye hana, awe anadate na mwanaume ambaye anavyo. Hata kama anavyo basi ana kismati. Unafahamu kuna wengine bana ukidate nao yani ni gundu tupu, lakini kuna wengine ukidate nao basi hakika mambo yako yanakuwa mazuri. Kwa hiyo Hamisa Mobetto ni aina ya mwana msichana, ametuambia hapa ni msichana, japo watu huku wamemkosoa kwamba wewe sio msichana bana wewe. Comment ni nyingi kweli kweli, mara baada ya kusema iko kitu watu wanasema hapana, hivi tuseme ukweli ama tupige ukimya? Mwingine akasema da Hamisa, mbona hivyo? Mwingine akacomment akasema achana na huyo mwizi mpaka kadanganya mtoto wa watu kuwa ni wa Diamond. Mwingine akamwambia futa kauli yako, wewe sio msichana, wewe ni mama. Huyu anasema du, huo ni uongo bwana. Diamond na Majizo ulidate nao kwa nini? Kwa anamwambia kwamba kuna Diamond, kuna Majizo, wote wana pesa, wote wanavyo. Ulidate nao kwa nini? Kwa nini usingeenda kwenye wanaume ambao hawana majina ama hawana hizo pesa, pengine tungekuelewa. Lakini unachokiandika hakiendani na vile ambavyo wewe ulivyo, unafahamu. Huyu hapa alicomment akasema mbona unamtongoza Mbappe? Moja kati ya story ambayo inamhusu Hamisa Mobetto kwa sasa ni vile ambavyo anamsifia sifia sana Mbappe, anatamani kuwa karibu na yeye, anatamani kuwa na mawasiliano na yeye. Kwa watu wanamwambia kama hutaki mtu mwenye pesa, mbona unamtongoza Mbappe yule mchezaji wa kule France? Huyu hapa alicomment akasema ndio hata mashabiki zake tupo hivyo. Mwingine akacomment akasema kwa hiyo ndio ukampa business na kumzalia mtoto, sawa, tumekuelewa Hamisa wetu. Mwingine alicomment akasema baraka gani ulizonazo wewe? Sijui nilisome nini hivi. Anasema tu ndio nyota yako, yani uhuni tu ndio nyota yako. Ulale na kila mwanaume kisa pesa alafu uwe na baraka kweli? Huyu anasema kumbe TZ tuna malaika mgao wa mafanikio kwa njia ya kuna neno hapa ambalo amelitamka. Mwingine alicomment hapa akasema kwamba mwingine alicomment akasema huyo ni mwongo, lakini mwingine alicomment akasema kwamba Diamond Majizo vunja bei, mbona Billnass bado hajakuwa tajiri? Kwa hiyo amejaribu kumuorodheshea wale wote ambao wamedate nao hapa kwamba kuna Majizo, kuna Diamond, kuna Vunja Bei, au wote ni matajiri. Lakini mbona Billnass umedate naye lakini hajawahi kuwa tajiri, kama ndo na kismati, kama hakuna mwanaume ambaye atapita kwenye mikono yako akabaki vile ambavyo alivyokuwa, kwamba yani una nyota ya utajiri nini, mbona Billnass amebaki hivyo hivyo? Na je, hao wengine huko si walikuwa na hela? Kama kwa mfano Fred Vunja Bei asingekuwa na jina, unadhani wewe ungedate naye na mambo mengine kama hayo? Mwingine huyu hapa akasema Hamisa, acha uongo, huna lolote. Sema tageti zako zote zimebuma, unaanza kujishaua tu kwa lipi? Kwa maji, kwa Mojei, kwa Mondi, kwa Bill, kote huko kumebuma, ila unagundu balaa. Na umshukuru Mungu, waganga wanakupakapaka majivu, unaonekana mtu. Kwa hiyo huyu amemuumbua kabisa. Mwingine anasema kwamba sisi Baharia tuliosoma Cuba tushaelewa kazi kwao walamba lips waliosoma Tandale Primary School ndio atuambie wameelewa nini. Huyu anasema uongo, mbona usizae na kina pangu pakavu? Pangu pakavu tia mchuzi. Anamwambia kama ni kweli uko hivyo basi ongezana na watu wa kawaida, sio hao wenye majina, sio hao ambao tunaamini wana pesa, alafu leo hii ukatuambia wewe sio msichana ambaye unakuwa na mwanaume, yani wewe sio msichana ambaye una date na mwanaume kwa kile alicho nacho, na maana wewe haufati pesa kwa sababu una kismati chako na mambo mengine kama hayo. Je, umemwelewa Hamisa Mobetto? Na ni kweli kwa namna unavyomfahamu yuko hivyo, hafati yani haendi kwa mwanaume kutokana na vile anavyovimiliki ama vile alivyo navyo, kwa sababu yeye pia na kismati chake fulani hivi ambacho ukiingia pale maskini basi hakika utatoka ukiwa tajiri. Mambo hayo. Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa ukaribu zaidi. Mary Joseph.